Wajukuu wa Bibi Mbegu, sehemu ya pili. Ni stori iliyoandaliwa na Chuichui anayepatikana kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chuichui mwenyewe. Karibu. Kwa wivu na hasira kubwa, Zuhura alimimina haraka yale maji na kuichukua ndoo yake, kisha kamfuata George na kumvuta kwa nguvu kumtoa nje. George alijifanya anashangaa na kumwomba msamaha Zuhura, huku ndani ya nafsi yake akijisikia ufahari sana kugombewa na wanawake wawili, tena ndugu. Ah, kipenzi changu, nisamehe sana, najua umejisikia vibaya, ila yule ni ndugu yako, hata iweje hawezi nichanganya kwa lolote lile. Najiheshimu na nimekupenda wewe. Maneno matamu ya George yalimfariji sana Zuhura, lakini hakutaka kumjibu kitu. Alimshika mkono na kuamua kuondoka naye pale nyumbani kwenda pamoja mtoni kuchota maji. Zamaradi alijihisi kuonewa na asiye na bahati. Kwa unyonge alitoka nje na kuangalia jinsi Zuhura alivyomshika George na kuondoka naye. Kwa kweli alimwonea wivu, na wakati huo Bibi Mbegu alikuwa nyuma yao akifuatilia kila kitu kinachoendelea bila kusema neno lolote. Pindi tu alipofika mtoni, furaha ya Zuhura ilirejea tena. Wakiwa wameshikana mikono, walianza kukimbizana na kucheza michezo ya hapa na pale kama wawili wapendanao kwa dhati. Upweke haukuwepo tena nafsini mwa Zuhura. Aliamini sasa amepata mwanaume mzuri na jasiri asiyeogopa lolote kuhusu bibi yao. Na George alisahau kabisa safari ya kwenda kwa mjomba wake, na akilini mwake hakuwa tayari kuondoka bila kulionja penzi la Zuhura. Baada ya michezo, maongezi na utani mwingi, Zuhura alihitaji kuoga pale mtoni, jambo ambalo lilimfurahisha sana George. Oh, vizuri malikia wangu, tena nitakuogesha mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Zuhura alizidi kuchanganyikiwa na mahaba ya George. Sawa mpenzi, aliitikia kwa aibu, kisha kaingia mtoni mahali palipokuwa na maporomoko ya maji. Taratibu na kiufundi sana, George alianza kumvua nguo Zuhura huku akimtazama machoni. Aliingiza mkono wake kifuani na kufanya kama anataka kuipandisha juu ile nguo yake aliyoivaa. Zuhura alianza kupata hisia kali na msisimko na kujikuta analegea. Yote ni kutokana na mtekenyo wa mikono ya George. E bwana e, kitu saa 6 hiki leo nachapa leo dadadeki, George alijisemea kwa lugha ya kihuni nafsini mwake baada ya kuona jinsi Zuhura alivyokuwa akihangaika na kulegea. Bila uoga, George alipandisha kidogo tu ile nguo ya Zuhura, kisha taratibu akabonya ziwa lake la kushoto, mfano wa mtu anayeangalia parachichi kama limeiva. Zuhura alishindwa kabisa kuvumilia na kujikuta anapiga ukelele mmoja mkubwa uliofuatiwa na miguno kuashiria raha na utamu aliokuwa anaupata, huku akimtazama George kwa jicho legevu. Ah, mtoto kaanza kuelewa show. George alijipa moyo huku na yeye damu ikimsimama vilivyo kwa matamanio. Itaendelea.